Wiki wakihitimisha mswahafu, si Ramadhani, lakini kila wiki lazima yeye afanye hitma na swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kazi yake. Ukiingia nyumbani utamkuta yeye ni mswahafu, eh? Ukiingia nyumbani utamkuta ni kitabu cha adhkari, kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukiingia nyumbani utamkuta ni kitabu cha swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kazi yake aliyonukia nayo. Ametusomesha, amesomesha mashehe zetu. Yeye ni shekhe wa mashehe zetu, amesomesha walillahi alhamdu, na ametufundisha tarbia, ametuonyesha misimamo yake, na alikuwa si mtu wa kudharauliwa kwa sababu alivyojiweka. Ulikuwa huwezi kumuona ukasema ni mwalimu wa madrasa tu huyu, utasema huyu ni muwadhaf fulani, afanya kazi ofisi fulani, ni mkubwa fulani, ni rais fulani, ni mudiri fulani. Na ilhali tunajua walimu wa madrasa wanavyokuwa kawaida, ndivyo sivyo? Sote tunajua walimu wa madrasa hali zao walivyokuwa, lakini mzee wetu alijiweka na Mwenyezi Mungu akamkubalia vile alivyojiweka mpaka leo. Mpaka leo ukimuona na utu uzima wake huwezi kumfananisha na watu wazima wengine. Ile personality yake tu ukimuona wewe wasema huyu mtu ni mtu mwingine. Nafikiri tukubaliana sote, na ile ni nuru Mwenyezi Mungu ndio hufanyaje humpa ule mja wake, walillahi alhamdu. Sasa kwa ajili ya hayo kwa mfano kama huu, wenye kutenda na wao wafanyeje? Watende. Tanabahu ya rukudu ila mata hadha aljumudu, amkeni, zundukeni nyie mlolala. Ila mata hadha aljumudu, mpaka lini sisi tutakuwa tumelala, macho yamesusua, macho hayatoki hata machozi, hatufikiri. Ila mata hadha aljumudu,